Hello guys, welcome back to my channel. Guys, continue subscribing ni support. So guys, leo ninataka kuongelea kuhusu kuishi kwa nyumba ya Mwarabu ukichunga mshosho. Kama wewe ulikuja Gulf kuchunga mshosho, ni vitu gani unafaa uzingatie? Kuna msichana amefungwa jela miaka 10, miaka 10 ya Saudi Arabia kwa sababu bosi wake amemsingizia alikuwa anataka kuua yule mshosho mwenye alikuwa anamchunga. Nyumba nyingi za hawa watu, sio kila nyumba yenye iko na kamera. Alafu saa ingine pia unafaa uangalie. Unajua ukikuja kazi ya kuchunga shosho mpaka ukuwe na roho yako tofauti, si ile roho yako ya kawaida yenye unaweza kuwa nayo Kenya. No, unaweza kukuwa na roho yako tofauti, yaani ukuwe wewe unajiamini juu wakati wote anakutemea mate. Niko na rafiki yangu, anamtemea mate, anaweza kukufanya chochote. Ama saa ingine kulea mshosho kuna changamoto guys, kuna kuanga na changamoto nyingi sana ukianza kulea shosho wa Kiarabu, kuna changamoto. So wacha niongelee mambo ya wacha ninguze kidogo Doreen. Doreen alikuja Saudi Arabia kama anakuja kufanya kazi, lakini wakati alifika hakujua kama anakuja kazi ya caregiver, alikuwa anakuja tu kazi ya nyumbani. Akapata yule mwenye anamwangalia ni mshosho. Huyo mshosho ni kila kitu ni yeye, umpanguze mafi, umlishe kila kitu. Lakini kama vile mnajua hawa watu hawaridhiki, hawakwangi wanaridhika. Hata kama we unafanya kazi nzuri namna gani, leo uko sawa, kesho uko sawa. Yaani kila kitu yeye kwake anaonanga ni X, hakuna kitu anawekanga right kila wakati. Yaani kila kitu anaonanga tu hiyo kitu ni wrong. Yaani kila kitu yenye wewe unafanya, hakuna siku ataona hata saa hii wewe ni mzuri, lakini baadaye unakuwa mbaya. So Doreen alikuwa anamwangalia mshosho. Au huyo mshosho ako na watoto wake, So watoto wake, mtoto mmoja akamsingizia alikuwa anataka kuua nini? Alikuwa anataka kuua huyo shosho. Lakini sasa huyo shosho alikuwa mpaka anamuuma. Ukiangalia kuna picha zingine ameumwa huku na huyo shosho, na huwezi jua hata mtu ako na ugonjwa gani. Hata hao watu unajua tunajuanga wanakuanga na magonjwa mengi. Lakini hebu imagine una take care mtu, alafu baadaye yeye anakuwa badala yani appreciate kile chenye unafanya, badala aone hii kitu unafanya namna gani, saa hiyo anakuuma. Yaani imagine akimpatia, akishika chakula ampatie, akimwekea kwa mdomo, anachukua kijiko anaweka kwa mdomo, akitoa alafu anachukua hiyo kidole yake na nguvu anamwekea kwa meno anamuuma. Hebu niambie tuwe guys, umekutana na nyumba kama hiyo? Nyumba kama hiyo ni kitu gani utachukua? Unajua saa ingine usiwe unajilazimishia mahali sana, mahali kwenye unaona ukiona umeshindana na nyumba ya Mwarabu, either beta ukimbie ama urudi ofisi. Juu itafikia mahali unaona huyu msichana ako na 3 months peke yake Saudi Arabia, ako na miezi 3 peke yake Saudi, miezi 3. So unaona zile changamoto zimemfanya, lakini najua haki itatendeka juu mi najua Saudi Arabia kunanga hongo. Hata wakienda kukesi lazima huyu msichana atakesi juu ataulizwa CCTV iko wapi. Yaani msichana ako na alama huku zenye ameumwa na huyo mshushu, huku mshushu amemuuma kidole. Yaani hebu fikiria unapatia mtu chakula, ukishamwekea mdomoni anachukua kidole yako anakuuma. Aki kama unafanya kazi kwa mshushu, ukiwa umeshindanwa, rudi kwa ofisi ama eri hata ukimbui. Walai heri hata kukemboi kuliko kupitia dhiki kama hizi. Umeacha watoto wako nyumbani kukuja kuhangaikia tena, wasikie umefungwa ama umepelekwa jela, ati ulikuwa unataka kumuua. Ya sasa hata utamshika huyu shushu wapi umuue surely? Saa ingine hao Waarabu wanakuanga na roho chafu. Mwarabu yenyewe ako na roho chafu, lakini jua kuishi na yeye. Ikiwa umeingia ulikuwa unataka kazi ya usafi ya nyumbani kama hii yenye sisi huwa tunafanya, si ya caregiver, na umefika umepata ni hiyo kazi na uwezani na hujaisomea, waambie utaki, usiendelee mpaka ipite 3 month. Unajua ikipita 3 month hata huyo Mwarabu kurudisha kwa ofisi huwa ashalipa pesa yote ile alikuwa anadaiwa.
Mi nawaambianga sisi tuko soko, ukitoka kwenu ukikuja ujue umeuzwa tayari. So ikishapita ile miezi 3 ni ngumu sana yeye kukurudisha kwa ofisi, juu ashalipa pesa yote ile alikuwa anadaiwa kwa ofisi. So guys, be careful. Aki kweni tu. Ukiona uwezi. Hizi nyumba za Waarabu niliwaambia kila nyumba ina changamoto zake. Lakini ya kulea shosho changamoto yake imezidi. Juu we ukitoka, kuna mtu anatoka Kenya amefanya form 4, anaona wacha nikuje huku nifanye kazi. Hajawahi kupata, hajawahi kukua na shida yote, hajawahi kupitia changamoto yote. Sasa akikuja akikutana na hiyo mafi, akikuja akikutana na mafi inakuwa basi ndio wasi. Inakuwa ndio wasi sasa, ndio hawezi kufanya. Wengine hata utawaweka makofi kwa sababu hizo vitu hujawahi zoea. So kama wewe umekuja kwa nyumba ya bosi wako na unaona hii kazi si ile, rudi kwa ofisi kabla haijamalizika miezi 3. Ona miezi 3 huyu ameshikwa. Ameshikwa sahi ako ndani. Lakini nasikia bado watakesi na hako na meno, hata anawaonesha au maaskari wenye walikuwa wanawashika, anawaonesha hivi, hii ni meno ya huyu shosho ameniuma, hii ni meno, lakini haki itatendeka. Kwa hivyo ukikaa kwa nyumba ya Mwarabu pia ombea mwenzako, kuwa makini na vile vitu unafanya. Juu saa ingine hata unaweza kukanguza tu hivi, ukikanguza hivi kakaanguka, kakianguka utaambiwa we ndio umeua, alafu hata kilikuwa kilema tayari. Akifanya ukimsukuma unaweza sikia hasira. Hasira iko kwa kila mtu, hasira iko kwa kila mtu. Unaweza kusikia hasira ukisukuma hivi hivi ndio kameenda. Alafu kakishaenda mwenzangu, wewe ndio unabaki na kesi. Kwa hivyo ikiwa wewe unaona hauwezi, umekuja kwa hiyo kazi ya caregiver na uwezi, wachana naye, wachana nao kabisa. Juu saa ingine hata mwingine utamdunga shindano akupokonya akudunge. Kuna rafiki yangu mwingine aliendanga Kenya, alikuwa anaunguza majeraha ya shindano, lakini nashukuru Mungu saa hii alipona. Imagine alimaliza kudunga huyo shosho shindano hivi, kumaliza hivi, hakuwa anajua kama huyu shosho anaweza chukua, akachukua na yeye akamdunga. Hebu imagine udungwe tu shindano kama una habari, na unajua mtu kama huyo anaweza kukudunga hata macho, anaweza kukudunga popote. So ukifanya kwa hizi nyumba za Mwarabu, kama umekuja kazi ya usafi na huku unajua kama unakuja caregiver, ufanye hapo wiki moja, uone uwezi, mwenzako rudi kwa ofisi, waambie wewe hiyo uwezi. Hata kama wanasema sijui tumekutolea pesa nyingi, hiyo ni shauri yao, rudi kwa ofisi. Rudi kwa ofisi, na ikizindikana we run away, we nenda nje bwana. Juu sasa utakaa hapo, mtu anaweza kukuumiza. Alafu kuweka hizi mashindano, umedunga unaweka hapo, kijembe unaweka hapo. Kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini na kile chenye unafanya. So guys, mi sina mengi, tumuombee Doreen, sahi ako polisi, lakini najua Mungu ni mwaminifu juu kama hakufanya, manake mi sina uhakika kama hakufanya. Ye mwenyewe alikuwa ananiambia hakufanya chochote, hakufanya chochote, lakini alishikwa. So kama juu wataendelea hivi, si mnakumbuka ile story ya ule msichana mwenye aliachilianga msichana, aliachilia mtoto, alikuwa anaambiwa ameachilia mtoto akaingia kwa swimming pool. So huyo msichana unajua walikesi baadaye haliwini juu CCTV ilioneshana. So hii nyumba kama iko na CCTV, hiyo ndio itasaidia huyu msichana kutoka jela. Lakini shida ni kama haina. Kama haina. Tena alikuwa anajaribu kumuua. Imagine hajamuua, alikuwa anajaribu kumuua. So guys, be careful. Tanguliza Mungu kwa mambo yako kila kitu, na Mungu atatusaidia. So mbarikiwe sana na mshinde salama. Nawapenda, nawapenda guys. Bye.